Madiva TV, mimi ni Omari Madiva. Naomba usikose kusubscribe, kutoa comment, kutoa like pamoja na kushare kwa wengine elimu hii ambayo nakwenda kukupa siku ya leo ndani ya video hii. Kiukweli wanafunzi huwa wanakutana na changamoto ngumu zaidi wakiwa ndani ya chumba cha mtihani. Changamoto hizo zinaweza zikawapelekea kuwa na hali ya kupaniki, kukata tamaa na wengine kujisikia vibaya. Sasa basi, wanapokuwa katika hali kama hii, wanashindwa kufanya vizuri na kuweza kumaliza mtihani wao kwa ujumla. Hivyo wanakuwa wanatoka kwenye mtihani wakiwa hawajamaliza mtihani na kupelekea kufanya vibaya baada ya matokeo kutoka. Hali hii inasababisha ndoto zao kutotimia. Kwa mantiki hii, leo hii nitaelezea namna gani wanafunzi wanaweza kukabiliana na changamoto ngumu ambazo wanakutana nazo ndani ya chumba cha mtihani. Changamoto ya kwanza ambayo wanakutana nayo wanafunzi ndani ya chumba cha mtihani ni examination fever, yaani homa ya mtihani. Kwa Kimakonde tunasema ndengu. Wanaishiwa nguvu, hawajui cha kufanya na wanakuwa hata kile wanachofikiria hawakifikirii kama kawaida. Hali kama hii wanafunzi wengi inapotokea wanakuwa wanachoka na muda mwingine wanakuwa wanapaniki, na inawatokea wanafunzi wa aina yote, aina zote, yani wale ambao wamejiandaa na wale wasiojiandaa. Kwa hiyo ikikufikia hali kama hii, usipaniki. Jambo la kwanza, relax, kisha pumzika kwa dakika 5 mpaka 10 kabla ya kufanya chochote. Baada ya hapo, anza kufanya mtihani wako, kwa sababu itakuwa ile homa ya mtihani ishakutoka. Na anza kufanya maswali ambayo unayaweza, ni rahisi kwako. Kwa kufanya hivi kwamba itakusaidia kuyamaliza yale maswali rahisi na ambayo yatakupa marks nyingi, kwamba hata usipo yakamilisha yale maswali magumu bado hautafeli mtihani wako. Lakini lazima ujitahidi kuwa na spidi ya hali ya juu. Changamoto ya pili ambayo wanakutana nayo wanafunzi ndani ya chumba cha mtihani ni kukosea kujibu maswali, yani wanakwenda OP. Mwanafunzi anawezekana akaanza vizuri, swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu, yupo katikati ya mtihani wote kumaliza, anakuja kugundua kwamba kuna swali ambalo hajajibu vizuri, yani amekwenda tofauti na swali lilivyoulizwa, na muda aliobaki nao ni muda mchache. Ukiwa katika hali kama hii, usipaniki pia, usihuzunike, jua ni matukio ya kawaida ambayo yanatokea ndani ya chumba cha mtihani. Likanseli lile swali, anza kujibu upya na andika kwa kasi zaidi, lakini vile vile ukiwa na umakini wa hali ya juu. Mwisho wa siku utamaliza mtihani wako vizuri na utatoka ndani ya chumba cha mtihani ukiwa upo makini. Wala usihuzunike. Watu wengi inawatokea, hata mimi ambaye ninaongea hapa imeshawahi kunitokea ndani ya mtihani wangu wa chuo kikuu, lakini sikuweza kupaniki na kweli niliandika vizuri na mwisho wa siku nikafanya vizuri ule mtihani. Lakini changamoto nyingine ambayo wanakutana nayo wanafunzi ni ndani ya chumba cha mtihani ni kukutana na maswali magumu tofauti na vile walivyotarajia, tofauti na vile walivyofundishwa na walivyojiandaa nje ya chumba cha mtihani. Ukiwa katika hali kama hii, mtihani uliokuwa mgumu, wala usibabaike, muombe Mwenyezi Mungu, kisha anza kuangalia maswali rahisi. Anza kudonoa yale maswali rahisi kwa umakini mkubwa, anza kuyafanya taratibu taratibu na kwa kasi ya hali ya juu. Baada ya kumaliza yale maswali rahisi, ndipo utaskip, utakuja kwenye maswali magumu.
Ndipo hapo utaanza kudonoa yale maswali ambayo kweli unaona haya unayabahatisha na haya kiukweli hauna uhakika. Utaumaliza mtihani wako na mwisho wa siku utakuja kufanya vizuri mtihani wako. Nashukuru sana kuendelea kufuatilia Madiva TV, naamini ushapata madini ambayo yatakusaidia ndani ya chumba cha mtihani.